Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Al Amnu TV, kwa mara nyingine tena tupo ndani ya studio za Al Amnu TV tukikuletea vipindi vyetu ili uendelee kuburudika na kunufaika na dini yako ya Kiislamu kwenye TV zetu hizi. Na leo katika TV yetu sawa na tariki 20 mwezi wa 9 tupo na wageni wawili kutoka Rise TV na Amigo TV. Masala mengi tutazungumzia kongamano ambalo liliweza kufanyika katika nchi ya Tanzania katika mkoa wa Kigoma ambalo limekuwa limeandaliwa na UMASATA, Umoja wa Watu Masalamu nchini Tanzania, ili tuweze kunufaika na yale ambayo wameyapata kutoka huko Kigoma. Karibuni sana.
Al Amnu TV.
Naam, wapenzi watazamaji, kama mnavyoshuhudia ndani ya studio za Al Amnu TV tuna Umoja wa TV za Kiislamu nchini Burundi, tukiwa na Amigo TV na Rise TV pamoja na Al Amnu TV. Na leo kama tulivyowaambia, tunaenda kuzungumzia masala ya kongamano ambalo limefanyika nchini Tanzania mnamo tarehe 10 mwezi wa 9 ambalo limekuwa limeandaliwa na UMASATA, Umoja wa Watu Masalamu nchini Tanzania. Na tutaenda kukuonyesha yale ambayo yalijiri na kuweza kunufaika nayo na kuweza kujua mengi ambayo Umoja wa TV za Kiislamu nchini Burundi umeweza kujifunza kutoka kwenye kongamano hilo ili tuweze kulisogeza gurudumu letu mbele katika nchi yetu ya Burundi. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibuni tena katika studio za Al Amnu TV, na kama mnavyojua leo tuna kipindi cha Umoja wa TV za Kiislamu nchini Burundi, na nyinyi mmekuwa wawakilishi wa nchi yetu ya Burundi, tunaweza kusema mmekuwa mawaziri ambao mnaliwakilisha taifa katika nchi ya Tanzania katika mkoa wa Kigoma. Tutaenda kuongea ni vipi kongamano mmeliona huko Kigoma na ni vipi mmeweza kupata mafunzo huko Kigoma na ni yapi ambayo mnakuja kuyafanya katika nchi yetu hii ya Burundi ili nasi tuweze kusogea mbele na kuweza kuendelea kupata manufaa makubwa katika nchi yetu na kuweza kuendelea kuwafunza watu yale ambayo yanapatikana kwenye mihadhara mbalimbali, kongamano mbalimbali, ili watu waendelee kujifunza. Maana katika nchi yetu watu wengi huwa ni wagumu sana kufuatilia darsa, ni wagumu sana kufika msikitini, lakini kutokana na vipindi ambavyo vitakuwa vinarushwa moja kwa moja watakuwa wanapata manufaa na wanaweza kufaidika. Karibuni tena katika studio zetu. Tuanzie hapa kwa mwakilishi wa Rise TV.
Naam.
Karibu tena katika studio zetu.
Naam, alhamdulillah rabbil alamin. Allah tunakushukuru sana kwa kuona kwanza tulisafiri salama tukafika salama, na bila shaka katika msafara hapakuwa labda uzito wote isipokuwa tu ndio kawaida mwanadamu labda kuchoka, lakini tulifika salama kabisa alhamdulillah.
Naam, vizuri, mashallah.
Naam.
Kutokana na kazi ambazo tunazifanya hizi za kuweza kuchukua matangazo ima kuchukua darsa, hutuba, kongamano kama hizo ili kuendelea kuielimisha jamii kupitia simu zao za mkononi, kupitia TV zao. Kipi hasa mmejifunza kutoka kwa wenzetu huko? Maana tumeona TV Imani pale ikiwa inarusha moja kwa moja vipindi vyake.
Naam.
Kipi kama TV za Burundi zikiwa ni online pekee mmejifunza nini kutoka huko Kigoma?
Kwa kweli bila shaka wanasema Waswahili kusafiri huwa unatoka ndani ya ujinga. Tumeona mengi sana alafu ya kuvutia mno. Kwanza Allah tunamuomba tuje na sisi tuwe kama wale ambao tumeona vitu vyao vimefurahisha watu, kwa sababu wenzetu washapiga fora sana, wana vyombo live, lakini tunatoa darasa moja kwa moja ambao wanabaki manyumbani katika simu zao live moja kwa moja mubashara, wanapata vyombo Sheikh.
Amin.
Ikatuvutia sana mpaka tumejikuta kwamba sisi tulibaki yani kama utasema sijui tuko wapi, lakini madam ndio mwanzo tu wa kazi, tuna imani inshallah, innama ala usri yusra, baada ya uzito anakuwa upesi inshallah, lakini tuwe na umoja kama wale mashallah, kwa sababu kwanza palikuwa sio online moja Sheikh, maana ilikuwa sio TV moja pale, palikuwa Africa TV na Radio Imani ilikuwa pale na moja kwa moja na Radio hebu
Naam. Naam. Naam.
Hidaya.
Hidayah mashallah, unaona basi vyombo vilipendeza kweli kabisa, tukajikuta kwamba wenzetu Allah walipe kheri, nasi tu inshallah katika daraja ambazo Allah ameshawafikisha hapo inshallah.
Naam, insha Allah.
Naam.
Hapo hapo ni kipi ambacho kinatakiwa kifanyike katika nchi yetu hii ya Burundi ili nasi tuweze kuwafikia kule ambapo wao wamefika, vyombo vikubwa moja kwa moja wanarusha matangazo yao.
Naam.
Vipi sisi hapa Burundi tunatakiwa kufanya nini ili nasi tufike kwenye mustawa ule?
Mashallah, bila shaka kwanza tuna umoja kwanza, kwa sababu umoja ni nguvu, na naamini kwamba Pia nao kufikia katika kile kiwango, kwanza walianza labda katika maisha mazito hadi wakafikia katika umoja, hadi leo ndio wanarusha vitu, kila mtu anashuhudia TV Imani, Africa TV na mambo mengine.
Naam.
Kumbe na sisi inshallah Burundi kwa tuwe na umoja na mashehe zetu watuunge fikra. Acha pia mashehe, hata wale labda wafadhili makarimu ambao labda wanapendelea kitu kama hiki, mashallah jamii nufaishwe shehe, sababu katika ulimwengu wa leo ni ulimwengu wa kwenda na wakati.
Naam.
Aiyo. Manake shekhe anaweza akatoa darasa msikitini, lakini labda vitu kama vya kurusha nani video aidha sauti vikawa vinasaidia kufikishia watu nafasi ambapo labda hata hakutarajia kwenda katika kitu kama hicho inshallah. Naam.
Naam, wapenzi watazamaji, kama mlivyomsikia mwakilishi wa Rais TV, kwanza ni umoja. Watu tuwe pamoja, tushirikiane, kisha wafadhili waweze kujitokeza ili tuweze kuwafikia wale ambao wamefika mbali zaidi yetu.
Naam.
Na tukifika mbali itakuwa ni vyema zaidi, maana Waislamu watazidi kunufaika na yale ambayo yanatokea katika jamii yetu hii ya Kiislamu.
Al Amnu TV.
Wapenzi watazamaji, tunaendelea na kipindi chetu ni Umoja wa TV online za Kiislamu nchini Burundi, na tupo na wawakilishi wa Rais TV na Amigo TV pamoja na Al Amnu TV, tukiwa hapa katika studio za Al Amnu TV. Moja kwa moja tuelekee kwa ndugu yetu ambaye anaiwakilisha Amigo TV ili tuweze kusikia yale ambayo yaliweza kujiri katika mkoa wa Kigoma katika nchi ya Tanzania kunako kongamano ambalo limeandaliwa na UMASATA, Umoja wa Tumasalamu katika nchi ya Tanzania. Naam, ndugu yangu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh kwa mara nyingine tena.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nanyi mmekuwa katika wamoja ambao wameweza kuliwakilisha taifa na Uislamu katika nchi ya Burundi katika mkoa wa Kigoma, kunako kongamano ambalo limekuwa limeandaliwa na Umoja wa Watuma Salamu, yani UMASATA katika nchi ya Tanzania.
Ndiyo.
Vipi baada ya kuwasili Kigoma, mapokezi, kongamano kiufupi vilikuwaje?
Kwanza ni shukuru Mwenyezi Mungu kuweza kusafiri salama na kuweza kurudi salama. Pia nizitoe shukrani kwa wenyeji wa Kigoma kwa mapokezi yao, kwanza yalikuwa mazuri. Cha kwanza wametuonyesha watu wa Tanzania hususan watu wa Kigoma kwamba wanathamini sana mambo ya media na wanapenda wageni. Kwanza nizitoe shukrani pia kwa watu wa Tanzania na watu wa Kigoma. Na pia kuhusikana kongamano lilivyotokea, sasa nikasema niliendelee vizuri na alhamdulillah tuliweza kuchukua baadhi za mavideo na tukafanya ziara pale pale katika mkoa wa Kigoma. Walitutembeza tukaijua Kigoma, tukaona mishwarini ni wapi. Alhamdulillah, kwa kweli tunashukuru.
Naam, ni kipi ambacho kama Amigo TV mmeweza kujifunza ili kwenye huu umoja wa TV za Kiislamu nchini Burundi tuweze kupata manufaa kile ambacho tumekitoa katika nchi ya Tanzania katika mkoa wa Kigoma, hasa ukizingatia kulikuwa TV Imani, kulikuwa Africa TV, kulikuwa Laila pale, Laila TV, Radio Laila kama sikusahau, si ndio?
Naam. Ndiyo. Hidaya.
Hidayah.
Hidaya.
Hidaya, naam, palikuwa Radio Hidaya.
Naam.
Ni vitu gani ambavyo mmejifunza ili mkavileta hapa katika nchi yetu ya Burundi nasi tuweze kufika mbali ambapo tunapakusudia kama umoja wa TV za Kiislamu katika nchi yetu hii?
Naam. Niseme kwamba kitu kikubwa naweza kuwa nimechukua kwangu kutoka kama Amigo TV kutoka katika kongamano lililotokea mkoa wa Kigoma. Niseme labda kubwa zaidi umoja.
Sadaka.
Kwa sababu hawezi ukafanya jambo likubwa kama hamna umoja na mapenzi ndanimo. Labda niseme tukiwa na umoja kama walionao wale, tunaweza tukafika mbali kama sisi watu wa Burundi na media za Burundi. Na kuweza pia kulithamini jambo hili la media itakuwa ni jambo lizuri sana katika nchi yetu ya Burundi.
Naam. Naam, wapenzi watazamaji, kama mlivyosikia mwakilishi wa Amigo TV anakwambia tukiwa na umoja tutafika mbali, na pia tukizipa thamani media zetu tutafika mbali. Thamani ni nini? Thamani ni kuchangia kile ambacho utakuwa nacho na ile fikra ambayo utakuwa nayo ili kuweza kuendeleza vyombo vyetu hivi vifike mbali zaidi. Basi mpenzi mtazamaji wa Al Amnu TV, Amigo TV na Rais TV, changia kwa hali yoyote ile ambayo itakuwezesha au itawezesha TV hizi kufika mbali, nawe Allah atakulipa kunako hicho ambacho umekifanya.
Naam, tukiendelea swala hili nalielekeza kwenu nyote wawili.
Naam.
Tumeshuhudia mkizitoa zawadi kwa mashehe katika kongamano ambalo lilikuwa linapatikana pale Kigoma, na tukaiona furaha kubwa katika nyuso za mashehe tukiwa katika nchi yetu hii ya Burundi, japokuwa tulikuwa tunaangalia kupitia TV online kwenye simu zetu.
Mashallah.
Vipi baada ya kutoa zile zawadi na mkaona mashehe wanafurahi, nyinyi mmejisikiaje na mmejifunza nini kutokana na ile furaha ambayo mashehe wamekuonyesheni?
Da, mashallah. Wallahi ni kama tena pia nimepaona pale Sheikh ile siku Sheikh. Ilikuwa ni kitu ambacho yani mufajaatan, ni kitu kwanza nilikuwa natarajia kama
Tokea.
Kitokea.
kitatokea. Walibubujika wengine kwa furaha nyingi Sheikh, mpaka wakasema wallahi alazim, jambo hili mmetufunza pia na udogo wenu, lakini tumeona kitu kikubwa sana katika maisha. Inawezekana mtu akafanya kitu kidogo Sheikh, kumbe ni kikubwa.
Naam.
Imagine mashehe wale ndio mara ya kwanza msafara umetoka huku, halafu mara ya kwanza katika labda kongamano za miaka labda 4 pale, kitu kama hicho mashallah, la nne mashallah, ndo miaka minne labda sijui, kwa sababu ni kila mwaka yani.
Ilikuwa kongamano la 4. Ni labda. Yeah.
Naam.
Aha, wakasema ndio tunaona kitu kama hiki. Tukaombewa dua nyingi shekhe. Na jambo hili ni kuithamanisha kwanza nchi yetu sisi.
Naam.
Takbir.
Allah.
Allahu Akbar.
Shekhe, ndipo kabisa. Manake nchi sasa kwa kweli hapana shekhe, sababu dunia nzima umeona kitu ambacho tumefanya kidogo lakini pia tena kikubwa.
Naam.
Nilikuwa zawadi nono mno shekhe. Sintosema maana nikisema tena nilikuwa maana ilikuwa zawadi nono kushinda kila kitu shekhe, wallahi lazim.
Naam.
Shekhe. Labda mwenzangu pia aliona na zungumza.
Naam.
Mimi sikutarajia kama wanaweza kupokea vile jinsi walivyopokea, kwa sababu ukiangalia udogo, yani niseme kwa kidogo kile tuliweza kuwaletea ima kukifanya, hatukutarajia kama kinaweza ikawa kikubwa zaidi jinsi kilivyotokea.
La. Naam. Naam.
Naam.
Yani niseme tu alhamdulillah, kwa kupitia umoja huu tumeweza kufanya jambo lizuri, pia kuthamanisha mashehe zetu kutoka nchi ya Burundi, na alikuwa akiwemo pale Sheikh Zuberi Bizima na Zuberi, na pia kuithaminisha pia nchi yetu.
Naam. Naam. Sadaq. Naam, naam, naam.
Sema alhamdulillah kwa hili.
Naam, alhamdulillah, alhamdulillah. Alafu Sheikh, bila kusahau tena kidogo, alikuwa kwanza kupata zawadi.
Naam.
Sheikh, tukasema haiwezekani. Labda mlimuona mwenyewe. Sintomsema sababu kila mtu aliona. Sasa tulifanya hikima kumpa mtu kama huyo. Kwa nini? Kumthamanisha.
Naam.
Sawa Sheikh?
Ndio, ndio.
Ingawa kama ni kidogo, lakini kasema Sheikh, nafurahi sana. Mpaka leo Sheikh anaomba dua. Kwa kweli umoja wenu huu uendelezwe vizuri.
Inshallah.
Sio mnaanza tena umoja tena baadaye tena mnakuja hapana. Maana inabidi kwanza atuweke ikhlas na subira.
Naam.
Naam Sheikh.
Naam, wapenzi watazamaji wa Al Amnu TV, Amigo TV na Rais TV, tukiwa ndani ya studio za Al Amnu TV, na huu ni umoja wa TV za Kiislamu nchini Burundi, tukiwa tunaelekea tamati ya kipindi chetu. Tutauliza swali la mwisho afu tutafunga kipindi chetu. Swali hili linaelekea kwenu nyote wawili.
Inshallah.
Ni baada tu ya kongamano tukagundua ima tukasikia kuwa mmepewa mwaliko na TV Imani, yaani mjielekeze Morogoro ili kwenda kwenye TV Imani muweze kupata mafunzo, muweze kuchangia fikra ambazo kwa udogo huu wa umoja wa TV za Kiislamu nchini Burundi, lakini mmepewa thamani ya kualikwa kwenye TV Imani.
Sadaq. Naam. Naam.
Hili mmelichukuliaje?
Da Sheikh. Kwanza ilikuwa tuseme kama kwanza ilikuwa ni surprise kubwa Sheikh wetu. Kwa sababu tuliitishwa kwanza tuzungumze na watu wa media ambao mashallah Radio Imani na TV Imani na Africa TV wakatuweka fasi moja Sheikh.
Kabla ya kongamano.
Kabla hapo tulikuwa kabla Sheikh. Sasa wakaanza kutuhoji kidogo, karibuni, wakatudhania dhana ambazo sisi hatuna Sheikh. Wakajua kama sisi maki nini? Maki nani online moja kwa moja, yani kabisa live. Sasa mmoja akaanza kujipa ile muda wa kutufunza, unaona ukitaka rusha tukasa Sheikh. Yani ni kama sijui unatuweka hewani tu, hatujui tuko wapi sasa. Mbona sasa hatuna sisi vitu sasa, hamna vitu, hatuna isipokuwa ni makamera haya haya na kijisimu kama hiki. Subhanallah. Sheikh, hilo Sheikh likawakosti katika nafsi zao. Wakasema kwa kweli, kwa kuonesha umoja wenu kwanza, mashallah mmependana katika umoja huu, tunawaalikeni Morogoro ili maana ikuwe practice.
Tunawafunza vitu live, unaingiza kama sijui kitu hapa, sijui nafanya hivi. Shida shekhe, unaweza ukafunzwa sasa vyombo tena hauna.
Naam.
Makarimu tunaombeni kwa ajili ya Allah, mtuunge mkono. Kweli utasema jamaa laptop usijui kama kisinga unakiingiza hapa. Kile kisinga hauna shekhe. Ile waya hauna. Ehe, sijui unaweka kwenye nani kamera huko juu, hauna kamera kubwa hiyo. Shekhe, panakuwa bado, lakini tutakwenda inshallah, sababu kwanza mtu apate uzoefu shekhe inshallah. Naamini mambo yatakuwa sawa. Shekhe, karibu tunapozungumza.
Inshallah. Pia niseme tumejifunza mengi. Kabla kwanza hatuja kwenda huko Morogoro, wala hatuja tena mpango wala fikra.
Naam.
Pindi kwanza nilipoona gari ya TV Iman imewasili pale katika kongamano,
Aha. Naam.
kuna kitu unakuwa unapata kama mvuto kwa sababu usisikie unaona TV Iman, watu wengi unakutana wanafuatilia, wanapata mawaidha kupitia TV Iman, ima mtu anayotengeneza mambo ya TV Iman.
Sadaka. I say hatari shekhe. Naam. Naam. Hawajaona live hivi shekhe. Live bado hujaona hivi shekhe. Allahu akbar.
Sasa unajikuta hivi kweli mimi nakaa na mtu wa TV Iman?
Ah, shekhe.
Hata mimi kivyangu kuna baadhi za mawaidha nakuwa napenda kupitia TV Iman.
Sadaka.
Ima kuna baadhi za vipindi nakuwa na posti kutoka TV Iman. Alafu leo sasa unajikuta mnatumika pamoja, mnakaa sehemu moja, alafu isitoshe anawakaribisha nyumbani.
Unamwona mtu live shekhe. Neema kubwa. Allahu akbar. Sadaka. Allahu akbar.
Ni jambo lenye tunaweza tukasema sisi watu wa media wa Burundi tunapaswa kuungwa mkono kupitia jambo hilo.
Naam.
Na sisi kusema kwamba ni sisi tu fikra zetu, hapana, labda niseme ni nguvu zetu sisi binafsi, bali ni kupitia umoja huu ndio
Naam.
Na hapo
umetuunga.
Sadaka.
hapo kabla hamjamalizia, kuna uzito wowote ambao utapatikana kuhusiana na safari hii ambayo mnaiandaa kuelekea katika TV Iman huko Morogoro katika nchi ya Tanzania?
Niseme kwanza uzito lazima uwepo, kwa
Ni kweli.
Naam.
sababu ukiona sisi cha kwanza hatujajiweza.
Sadaka.
Naam.
Pindi pia ni kusema kwenye tunakwenda kwanza ni kwenda kuchuma elimu. Pia ukiangalia sisi kwanza hapa nyumbani hatujajiweza bado. Mambo tunaenda kupata kule ni mambo ya yani level ya juu ya elimu tunaenda kuchukua.
Level ya juu yani. Sadakta, naam. Naam.
Yani na mambo tulionayo hapa nchini kwetu. Niseme kwamba kama tunaweza tukapata watu wanaweza kutusaidia, ikawa ni jambo lizuri, ima kusema kutoa mchango wowote ule kupitia media zetu hizi inshallah, waweze pia kuthaminisha, yani kuonesha japo msaada wowote ule wa kusema na sisi tunaungeni mkono kupitia jambo hili, inaweza ikawa bora zaidi, kwa sababu uzito tulionao ni mkubwa zaidi.
Sadakta. Sadakta. Naam. Naam. Ni kweli. Labda kidogo mashallah, kabla tutafika tamati, kwanza tunashukuru makarimu wetu katika zile msafara wa tarehe 8 pale, kuna wale labda kidogo kidogo walichanga changa, alhamdulillah, Mungu alipe kheri.
Yeah.
Lakini safari hii sasa tumeulizwa uwezo upo? Laki hizo tatu Sheikh. Kweli uwezo wa kukwenda kujitolea nafsi, lakini istitaati sasa ile ya pesa bado Sheikh, tusemeshe ukweli.
Naam.
Kumbe ni wito kwa makarimu, meda mwanzo umetuunga mkono, msichoke kutenda, yani kutenda wema. Sasa safari inabidi mzigo kabisa, yani mashallah, pa uzito mkubwa, kwa sababu ni kila kichwa 300,000 kwenda na kurudi. Labda basi pa nyumbani inshallah ni kumwachia Allah, lakini kabisa pa ile umoja mashallah ni nguvu kwa mtu ambaye labda yuko na kiwango chake mashallah. Tazama namba ziko pale, ndivyo, kwa sababu inawezekana wewe ukawa na pesa lakini hauna muda kwenda kule, ima una muda kwenda lakini hauna pesa.
Pia ni faida yetu sote, ni faida ya sote.
Aidha pia una vyombo vya kwenda kufanya kazi lakini hauna ule uwezo. Panakuwa bado uzito upande wote upo. Kumbe umoja mashallah, kama atakuwa na 1 2 3 inshallah nakaribishwa Sheikh. Labda la mwisho Sheikh wangu umesahau kidogo. Pale pale Kigoma tumeona maajabu Sheikh. Ni makarimu sana Sheikh wangu. Imagine sefuria ambazo zilipika wali Sheikh, utasema sijui sefuria sijui likubwa mno Sheikh. Sasa ule wali mzee ukapewa jina mlima wa wali. Sheikh, haujaona Sheikh mlima wa wali Sheikh. Sababu watu walikuwa ni wengi alafu wote wakala vizuri kabisa. Kigoma jamani, Allah alipeni kheri kabisa. Awahifadhi nchi yenu na inshallah pia na wengine waige mwenendo wa kupika mlima wa wali Sheikh. Naam.
Naam, wapenzi watazamaji wa Al Amnu TV, Amigo TV na Rise TV, kama mlivyoshuhudia tumekuwa ndani ya studio za Al Amnu TV na kipindi ilikuwa ni matokeo ambayo yalipatikana katika kongamano ambalo limepatikana katika mkoa wa Kigoma katika nchi ya Tanzania, ambalo lilikuwa limeandaliwa na UMASATA, Umoja wa Watuma Salamu nchini Tanzania. Na hapa tunafikia tamati ya kipindi chetu, ila tunapaswa kuwakumbusha jambo ambalo ni muhimu. Kama mlivyosikia, Umoja wa TV hizi za Kiislamu wameweza kualikwa katika nchi ya Tanzania katika mkoa wa Morogoro katika TV Imani. Waislamu, jambo hili haliwezi kukamilika kabla au kama hawajachangia Waislamu, wafadhili hawajapatikana. Kama mlivyosikia, kila mmoja anahitaji pesa 300,000 ili aweze kufika Morogoro na kurudia katika nchi ya Burundi. Zingatia kitu kimoja, wanaenda kujifunza mambo ambayo yatakuja kuwa na manufaa katika dini yetu hii ya Kiislamu katika nchi yetu hii ya Burundi. Hivyo Muislamu popote pale ulipo una uwezo wa kuchangia japo kidogo, basi unaomba uweze kuchangia ili uweze kukamilisha safari hii. Waende kuliwakilisha taifa, waende kusoma ili waje kutufunza tena ambao wapo hapa Burundi, ili tuweze kufika mbali zaidi. Na ukitaka kuchangia basi angalia namba zetu hizo hapo uweze kutuma kidogo ambacho Allah atakuwa amekujalia ili tuweze kukamilisha hili, tusiweze kukosa kuitika mwaliko huu mkubwa ambao utaleta manufaa katika nchi yetu hii ya Burundi. Tukimaliza tukisema kuwa ukimwona ng'ombe juu ya bati basi elewa amepandishwa, na riski haitoki isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu. Basi subiri kile ambacho Allah amekuandikia kitafika kwa wakati, na wewe ikiwa umepata kidogo basi wawezeshe wenzako ili waweze kufika mbele. Tunamalizia tukisema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al Amnu TV.